Zilizojazwa na kusainiwa vizuri zisizopungua milioni 15. Watu milioni 15 wakisema hatutaki uchaguzi, ndio mwisho, hakuna mwingine atakayeongea tena. Tunaelewana hapo? Njia zingine tutakuja kuwafafanulia. Hii ni awamu ya kwanza leo. Awamu ya pili tutarudi tena, tutazunguka nchi kama tunavyofanya sasa. Tutarudi njia ya pili, tutarudi njia ya tatu. Lakini wahakikishie kitu kimoja, katika nchi yetu ya Tanzania ukiacha kupiga kura, tofauti na nchi nyingine kadhaa, kwa mfano Australia, usipoenda kupiga kura hakuna sheria inayosema unaweza kushtakiwa mahakamani. Mmeshawahi kusikia mtu anashtakiwa kwa kutokwenda kupiga kura? Kwa hiyo naomba msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi. Acha kupiga kura, utakuwa umepeleka ujumbe mzito kwa Samia na serikali yake. La pili, ninaomba kila Mtanzania atambue hili jambo ni la kwake, si la fulani, kwa sababu anayeumia kwa uchaguzi wa wizi, kwa uchaguzi usio wa haki, kwa uchaguzi ambao unaumiza watu, unaua watu, yanayotokea yanatuumiza sote. Kwa jambo hili ni letu sisi wote, moja moja tulioko hapa, usifikiri la mtu fulani. Peoples.
Anayezungumza sasa anaitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema, tunaitwa Bavicha. Namshukuru Mungu sana kuwepo Mtwara kwa sababu nafahamu nyinyi watu wa Mtwara ni watu wa mageuzi. Mlishaikataa CCM kihistoria muda mrefu sana. Kwa hiyo nawapongezeni sana watu wa Mtwara kwa kuwa watu wa mageuzi. Nafahamu mmewahi kumchagua Mafuta na Chuma, nafikiri alikuwa ni mpinzani, si ndio? Anaitwa Mafuta na Chuma. Mimi nimetoka Dodoma, sina upwani wowote, kwa hiyo hata haya majina yananisumbua kuyatamka. Sasa ninayo mambo kadhaa ambayo natamani kuyazungumza kabla makamu mwenyekiti wa chama chetu hajaja kuzungumza na ninyi watu wa Mtwara. Jambo la kwanza, wazee wetu wakisimama hapa kama mzee SLAA, babu yetu SLAA, atatoa ushauri angalau kidogo utakao kuwa na busara za kizee. Lakini tukisimama vijana, ni lazima tuseme kauli itakayokuwa inafanana na vijana. Vijana wa Mtwara, siku ya uchaguzi na kuanzia leo mpaka siku hiyo ya uchaguzi, msilale. Hakikisheni mnashiriki pamoja kwenda kuhakikisha hakuna mtu yoyote atakaye kwenda kushiriki kwenye uchaguzi kama hakutakuwa na mabadiliko ya sheria za uchaguzi. CCM wanatamani sana vijana mlale, wanatamani sana mumzilie fisi bucha. Sasa vijana wa Mtwara, nyinyi na mimi tumekuwa waathirika wakubwa wa uchaguzi kwenye taifa hili. Ili mpinzani utangazwe kwamba umeshinda kwenye taifa hili, ni lazima kijana mmoja akatwe mguu, avunjwe mguu na hao mapolisi au aende jela. Ili mpinzani atangazwe, kuna kijana mmoja wa taifa hili ni lazima pengine auliwe. Mambo haya yamekuwa yanafanyika maeneo mengi sana kwenye taifa hili. Kwa hiyo niwaambieni vijana wenzangu wa Mtwara, mwaka huu kama hakutakuwa na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mwenyekiti wetu wa chama ameshasema vijana tukinukishe. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa Bavicha. Vijana tuna matatizo mengi ikiwemo tatizo la ajira. Tatizo la ajira kwenye taifa hili halitakuja kutatuliwa kwa kwenda kwa mtu anaitwa Mwamposa. Mchungaji Mwamposa atuombee ili tupate ajira kwenye taifa hili. Tatizo la ajira kwenye taifa hili hatutaweza kuja kulitatua kwa kwenda misikitini na makanisani. Tatizo la ajira kwenye taifa hili litakuja kutatuliwa tukija kuwa na nguvu sisi kama vijana wa taifa hili kuwachagua viongozi ambao kweli watakuwa na akili timamu na maslahi ya vijana watayaweka mbali, watayaweka mbele. Kwa vijana wenzangu, ni lazima tushiriki kwenye mapambano haya ya kuhakikisha tunahakikisha kwenye nchi yetu tunakuwa na mifumo huru ya uchaguzi. Sasa ndugu zangu watu wa Mtwara, leo nimekuja na sheria hapa. Hii sheria inaitwa Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. CCM ni waongo na hawana aibu. CCM ni waongo na hawana aibu. Na uongo wa CCM siku hizi kiranja wao ni mtu anaitwa Amos Makalla. Wote ma CCM yote ni maongo.
Kila wanakotembea wanasema kinachodaiwa na wapinzani kuhusu mabadiliko ya uchaguzi tumeshayafanya toka mwaka jana, mwaka 2024, na wanayasema wamefanya mabadiliko hayo ya sheria za uchaguzi kwa kutengeneza hii sheria inaitwa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Hii sheria ni uongo, nitawaambieni kwa sababu gani. Tume ya uchaguzi imeanzishwa kwenye ibara ya 74 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasema kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kutakuwa kuna Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao wametutengenezea sheria inaitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Hiyo Tume Huru ya Uchaguzi wameitoa wapi? Ni sawasawa na NIDA yako inakutambua unaitwa Hamisi, halafu unaenda benki, watu wanataka kukuandikisha kadi ya benki, au watu wanataka kukuandikisha kwenye kadi ya mpiga kura uitwe Mwajuma, wakati wewe jina lako unaitwa Juma, kwa sababu kwanza iko kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili kuhusu sheria hii, sheria hii wanasema ni mpya na inatoa haki kwa Watanzania, lakini muundo wa tume ya uchaguzi kupitia sheria yao hii ya uchaguzi bado rais ndo anayechagua mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume. Haya yote yalikuwepo kama ambavyo sheria zilizopita zilikuwepo. Kwenye sheria hii wanasema bado rais ndo anayesimamia mfumo mzima wa uchaguzi. Sasa kuna upya gani kwenye sheria ya namna hii? Kwenye sheria hii wanasema wakurugenzi sasa hivi hawasimamii uchaguzi. Sheria hii inachosema ni kwamba msimamizi wa uchaguzi kwenye levo ya jimbo na wilaya atakuwa ni afisa yoyote mwandamizi kwenye wilaya. Kwa hiyo hata mkurugenzi pia bado anaruhusiwa na sheria hii kuwa msimamizi wa uchaguzi. Kupitia sheria hii, tume ya Jaji Warioba ilisema wananchi mnatakiwa kuwa na mamlaka ya kumuondoa mbunge wenu mkiona hafanyi kazi. Sheria hii haijaingiza jambo hili hata kidogo. Kwa hiyo hakuna upya wowote wala hakuna mabadiliko yoyote ya sheria za uchaguzi kwenye taifa hili. Ndiyo maana sisi Chadema tunaendelea kusimamia msimamo wetu kwamba kusipokuwepo na mabadiliko ya uchaguzi mwaka huu uchaguzi hautakuwepo. Kwa hiyo nawashauri sana na wanahimiza sana vijana wa Mtwara na vijana wa Tanzania nzima kwamba tujiandae kuhakikisha kuanzia sasa tunazuia uchaguzi kwenye taifa letu. Hiyo habari ya kwamba tunazuia uchaguzi kwa namna gani, hatuwezi kuwapeni siri ya mtiti tutakaoufanya, lakini ni lazima mjue, polisi mko hapa mnatusikia, hatutakubali tushiriki kwenye chaguzi ambazo zinaua vijana, zinawapeleka vijana jela, zinatufanya sisi vijana wa taifa hili tuwe vilema. Ila ujumbe mnaopaswa kuupata ni kwamba uchaguzi hautafanyika na hatutaruhusu mtu yoyote aende kushiriki kwenye uchaguzi.